Na wewe shoga yangu umezidi. Na Yusufu tena.
Amna, sio Yusufu, ni mdogo wake.
Mdogo wake unamzungumzia yule Amosi?
Huyo huyo, umejuaje?
Eliza, Eliza tuheshimiane. Kama umekosa mabwana hapa kijijini, bora tu ukaacha.
Rozi, mbona kama sikuelewi tena?
Sio kwamba unielewi. Yule mimi ni mwanaume wangu na sitaki mazoea naye. Kama unataka tukosane, endelea.
Unasemaje? Mbona kama vile sijakusikia vizuri?
Hivi unataka niongeeje ndio nielewe? Nimekwambia kwamba yule ni mwanaume wangu na sitaki mazoea naye.
Rozi, acha tamaa. Huyo tambua huyo ni mwanaume wangu mimi. Afu tambua huyo ni shemeji yako.
Basi sawa, tutaona kama huyo mwanaume ni wa kwako wewe au wa kwangu mimi.
Sawa, acha tuone.
Hatujui ametoka wapi. Sharobaro. Ujio wake umeleta gumzo hapa kijijini. Tena kila kona ukipita ni stori kutoka mjini. Oh, anapenda wanawake kuliko kula hata.
Bwana Amosi, wewe ni mdogo wangu kabisa na tuko wawili tu kwenye tumbo la mama yetu. Sasa mimi nataka nikusii kitu kimoja, nimekuita kwa upole. Hivi unaonaje nikikupa mwanamke ukaoa? Kwa sababu miendeno sasa hivi inavyoenda tunafuatwa na mapanga sasa. Na mimi pigo hizo sina kabisa kaka yako. Mimi mpaka pombe sasa hivi zimekataa kuuza. Sasa nashindwa nikuelewe vipi? Hebu niambie. Shida yako nini? Unataka mwanamke au shida yako nini?
Kwa kweli kaka, sasa swala la kuoa mimi kwa sasa hivi bado sana. Na kuoa lazima kwanza ujipange, unaona? Fanya maandalizi. Sasa mimi nikisema sasa hivi mimi niwe mwanamke, nitampeleka wapi sasa?
Unajua Amosi, sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Na isitoshe tunakoelekea sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani. Unatakiwa uswali mwezi wa pili tu. Mimi ndo maana nakusii uoe. Unajua kuzini sio ni dhambi kubwa sana dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba Amosi, nakusii kabisa, mimi sitaki tuvurugane kama mwanzo. Mimi ninachokuomba upate mwanamke, uwe na heshima katika jamii, uache kusuka. Hivi unapata, yani hebu niambie faida yake nini mpaka sasa hivi unavyokifanya hicho? Hakuna faida yoyote, ni watu wanakuongelea vibaya tu. Na kuomba sasa kitu kimoja. Nakupa siri moja kwa taarifa yako, wanakutafuta wanankola, wakufukuze kabisa. Hebu niambie hilo swala limekaaje?
Yaani kaka, mimi swala la kuoa nipe muda kwanza nifikirie. Alafu nakusana na maswala niliyokuwa nafanya fanya, yaani sasa hivi nakuahidi, mimi sasa hivi nabadilika, yaani sitofanya tena na hutasikia tena kwamba Amosa ameleta mvurugo wowote kwenye kijiji. Yaani nakuahidi, yaani sitayafanya kabisa. Unaona? Na swala la kuoa, mimi swala la kuoa nijipange kwanza. Nilifikiria afu mimi nitakupa jibu.
Nitaamini vipi? Maana mpaka sasa hivi nilichokiona kichwani kwako ni aibu tena. Aya, kichwani umevalia nini? Kama kweli umebadilika. Mdogo wangu, kumbuka sisi tuko wawili tu. Alafu kuna kitu kimoja nilikuwa nimesahau kabisa. Hivi shemeji yako ulishe kumuona? Najua bado. Karibuni anakuja. Kwa hiyo kama kweli umebadilika, kwa sababu mpaka sasa hivi nilikuwa naogopa hata kukutambulisha kwa shemeji, unaweza ukapita naye kwa staili hiyo. Yaani nilikuwa naogopa kabisa. Kama kweli umebadilika, ukanyoe kwanza nywele. Sijui uko tayari?
Sasa kaka, mimi hata kama nilikuwa napenda wanawake napenda wanawake sana, lakini mimi siwezi kutoka na shemeji yangu hata siku hii, hata siku moja. Alafu siku hizi unaniambia kwamba nisisuke. Siku hizi mimi sijasuka, nimenyoa tu kawaida. Sijasuka hata kama ukishika hapa, sijasuka, nimenyoa tu kawaida. Yaani haya ndio mabadiliko yenyewe. Haya swala la kusuka umenizuia nikaacha. Alafu kingine Mimi sasa kutoka na shemeji yangu. Tena hata shemeji yangu akija nitafurahi sana maana toka nifike hapa Ankola sijawahi kumuona. Yaani nitafurahi sana.
Haya, ngoja tuone. Ila kuna msemo, ngome ikivuma sana, ipo siku itapasuka. Kama kweli umebadilika, basi haina shida mdogo wangu.
Kuhusu hilo kaka usijali. Yaani mimi nakuahidi nabadilika kabisa, mambo mimi naacha. Sasa hivi sitaki ugomvi na mtu. Alafu Eliza yuko wapi? Mbona sijamuona?
Kuhusu Eliza kaenda shule. Na pia najivunia sana mwanangu. Anajua kusoma, anajua Qur'ani. Na juzi tu kanisi baba, mwezi wa pili mfungo wa Ramadhani unafika, ameenda shule kwa sasa hivi. Ila nilipata wasiwasi sana. Nilijua ataiga nani. Yaani nilijua kabisa ataiga tabia zako za ajabu. Kama kweli umebadilika, basi Eliza yupo, ameenda sasa hivi shule. Na ninamshukuru Mungu sana mtoto wangu, yani amenyoka. Na alikuwa anatamani sana aje akutie wembe usiku ili atoe nywele zako. Ila kama kweli umebadilika, nashukuru kwa hilo.
Ujio wake umeleta gumzo hapa kijijini, eh. Tena kila kona ukipita ni stori kutoka mjini, eh. Oh, anapenda wanawake kuliko kula, hata wake za watu ye anasosomola, na madem za watu ye analala la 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 nao. Amefumaniwa sana vichakani, magofuni, migombani, hajali hata kwenye majumba mabovu anawapeleka. Huyo ameleta mabalaa, amechafua mtaa, ameleta mabalaa, eh. Tena anasakwa mtaani, hatakiwi kijijini, anaharibu jamii, oh.
Karibu sana mwenyekiti, naona leo umekuja kunitembelea. Na nilikuwa nafurahi sana na nina furaha sana kukuona hapa.
Karibu yako hata haitoshi, kwa sababu ninalo jambo moja tu. Kufika mahali hapa, ipo shida ambayo imetusumbua mtaani hapa. Kumekuwa na malalamiko mengi sana juu ya mdogo wako. Sasa kuja kufika mahali hapa, maanake kuna jambo ambalo nimeamua kulileta kama mwenyekiti. Jambo la kwanza, kama wewe mdogo wako umeshindwa kumweka vizuri katika jamii hii, maanake hatutaelewana. Yako mawili, wewe uondoke ama mdogo wako umuondoe nyumbani kwako. La sivyo nitakuja kuwafanya kitu sio mbaya mimi kama mwenyekiti, kwa sababu jamii haiwaelewi kabisa.
Lakini mwenyekiti, haya masuala si yanaweza kaongeleka? Alafu na kitu kingine, mimi mdogo wangu nimeshamuonya kabisa. Nadhani tayari ameshajirekebisha. Sasa kuondoka mimi na unajua kabisa mimi nategemea pombe. Nitaenda kupokelewa na nani? Mwenyekiti, hebu liangalie mara mbili hilo swala.
Ni kwamba utajua mwenyewe. Mara kadhaa tumekuwa tukikuita kwa wito ufike ofisini, lakini haujatekeleza. Sasa hayo tunayaacha juu yako. Ukiona kwamba kuna kitu kitaendelea ambacho kitakuwa kimetoka ofisini, itakuwa juu yako. Tumekwisha kumaliza kukupa ujumbe. Hatuna jambo jingine tena la ziada.
Lakini mwenyekiti, kweli kabisa uamue kunifukuza kwa ajili ya mdogo wangu? Mimi nachokuomba nipe muda niongee na mdogo wangu ili niweze kumuonya. Kwa sababu ukisema hivyo mimi niweze kuondoka hapa kijijini. Nategemewa na pia nasomesha mtoto wangu. Na mdogo wangu mpaka nachanganyikiwa. Na yule mdogo wangu mimi ninachokuomba, hebu nipe muda. Kama kweli mimi ni mtu wa hapa, naomba unipe muda. Mimi ni mwananzengo, ni mwanakijiji wa hapa hapa. Sasa mkinifukuza kwa ajili ya ujinga wa mdogo wangu itakuwa sio vizuri kabisa. Kweli mnaamua kunifanyia hivyo mimi kweli? Hebu fanyieni mnielewe basi.
Unasikia? Mimi nimemaliza. Wewe mwenyewe utachagua kusuka au kunyoa. Mimi naondoka.
Lakini mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti,
Hatujui alikotoka wala anakokwenda. Sharobalo ghafla ametokea tu. Tena ana nywele nyingi kichwani, wakati mwingine anasuka.
Karibu sana binti.
Asante mtaalamu.
We binti, ongelea humu shida yako iliyokuleta. Shika! Dada, shida yako ni ndogo sana, imeisha. Kuna mtu unampenda, unataka awe wako. Hapo umefika. Sikiliza, masharti yangu ni madogo, wasidhulumiki hata siku hii moja. Haya nakupa, ukifanikiwa ndo unaleta, ila usipoleta haka hapa utakaona. Nakupa dawa. Nakupa nini? Dawa. Utaenda njia panda, utafute yai. Ukishalipata kapasue njia panda, afu muite hilo jina, umuone sasa, atakuwa wako milele, atakuwa wako milele. Dada, chukua hii hapa dawa kama nilivyokupa maelekezo. Tafuta yai, kapasulie kwenye njia panda, alafu usione na mtu yoyote. Umeshanielewa?
Nimekuelewa kaka.
Na wale wako udhulumu utajua. Binti, karibu.
Huyu binti niliyokutana naye hapa mlangoni, hapa amefuata nini?
Binti, huyu ni mteja kama wateja wengine. Fuata kilichokuleta hapa.
Kwani ukiniambia kutakuwa kuna ubaya au utapungukiwa nini?
Binti, sikia nikwambie. Kama shida yako iliyokuleta hapa ndo hiyo, naomba uondoke. Toka.
Basi mganga, isiwe kesi. Mimi na shida yangu iliyonileta hapa.
Ongea shida yako. Shida yako nimeshaijua. Unamtafuta kijana unayempenda. Hapa ndo umefika. Utafanikiwa. Maelekezo ni hivi, sikia. Uko makini? Utatafuta mayai. Yai moja unalipasua njia panda. Nitakupa dawa. Unalipaka afu naenda kupasua. Asiwepo mtu. Nimeshamaliza.
Hatujui alikotoka wala anakokwenda. Sharobalo ghafla ametokea tu. Tena ana nywele nyingi kichwani.
Sasa Amosi, kama unavyoona shamba langu kutokea kule kuja hivi, na pia unaona majirani sasa hivi mvua imetukataa kabisa, na sio kawaida yetu. Unaona mpaka mwezi huu ingekuwa yani watu tunakula mahindi, lakini sasa cha ajabu jua limekuwa kali. Unajua kwa sababu gani limekuwa kali? Matendo sasa hivi vijana yameshakuwa sio. Kwa mfano kama wewe vichupi hivi mnatuvalia vichupi ambavyo havina maana. Sasa ninachokuomba, nataka nikukatie kipande kile pale, hicho kipande ukilime, Ili ukoswe hisia yoyote, kwa sababu sasa unapata hisia kwa sababu gani? Unavivaa hivi vichupi chupi hivi, yaani ule upepo wote unazama kwenye vichupi, ndio maana muda wote vihisia vya ajabu vinatokea. Ili ukipiga majaruba pale itakuwa sawa kabisa. Umeelewa?
Sasa kaka, hivi kama ukiniangalia mimi kuna mwili wa kulima kweli hapa? Tuanza kutesana mapema hivi au ndo mpango wa kunifukuza sasa huku kijijini niondoke? Sawa, nitalima ila sasa mtanisaidia. Alafu sasa vingine ni yaani kwenye vichupi lazima tuongee, yaani lazima tuongee. Nijua tu mfano lazima na mimi niwemo. Umeona? Yaani hapo sasa. Kwa hili shamba lote hili kuanzia huko mpaka huko. Umelima kwa siku ngapi?
Hivi wewe kwa akili yako hili shamba unaweza kulima siku ngapi? Mimi nimelima kwa masaa 2, hata siku yenyewe haijaisha. Kwa hiyo mimi usije ukanichukulia unavyoniona, mimi ni mtu wa kazi. Sio kama wewe unavaa vichupi hivi nini, angalia kama kofia sasa hivi unavaa na hii nani hali ya kijijini. Sio kama ninavyokuambia. Kwa sasa hivi wewe upige vipande ili akili ikae sawa.
Masaa 2. Huwa mpo wangapi kwanza mnaolima masaa 2? Masaa hivi shamba kaka, hapo umenipiga kwa kweli. Masaa 2. Hapo umenipiga kaka, hapo umenipiga.
Wewe usinichafue sasa. Naona sasa hivi unataka kunirudisha kule. Hii biashara mimi si tumeshamaliza. Nilime masaa 2, 3, 5 hayakuhusu. Jua mimi ni mkulima. Umeelewa? Nini? Wewe Amosi. Nini? Nini? Huyu vipi? Wewe Amosi.
Hatujui alikotoka wala anakokwenda. Sharobaro ghafla ametokea tu. Tena ana nywele nyingi kichwani, wakati mwingine anasuka. Hatujui ametoka wapi. Sharobaro ujio wake umeleta gumzo hapa kijijini.